Mwisho, pale mwisho, pale kando, hapa katikati na hapa mbele. Osotsi umemaliza, hakuna haja ya kupiga kampeni huku Vihiga. Turudi Nairobi tupange kazi huko. Nairobi tupange kazi huko. Huyo Osotsi juzi alipigwa. Osotsi hakukosea mtu yeyote. Osotsi alienda kukunywa chai. Alafu kama hakuna rali anapigwa. Kama tuko na rali tunapigwa. Ni nini hawa watu wanataka jamani? Hiyo ni ungwana kweli? Ni upuzi si upuzi? Ni ushenzi si ushenzi? Ni ujinga si ujinga? Hapa Kenya kila Mkenya apewe nafasi yake ya kuongea. Ni demokrasia ya kila Mkenya kuongea na kutetea haki ya wananchi wa Kenya. Kama hutaki Mkenya, enda kwenye debe na usimpigie kura. Kama unataka Mkenya, enda kwenye debe na umpigie kura, si ndivyo? So mimi nataka kuambia tuwe na political tolerance. Kesho tuko Kisumu County. Kesho tuko Kisumu County. Kesho tuko Kisumu County. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Hayawi hayawi. Na kesho tuko Kisumu County na tunaambia wana Vihiga, kesho mkuje Kisumu County, kuna rally pale. Kisumu County ni cosmopolitan city. Kisumu County ni wapenda amani. Wale vijana ambao wanalipwa, wale vijana ambao wanalipwa, hiyo serikali na kulipa itakuweka kwa shida. Walitumia Mungiki kuchukua power, wakaanza kuua Mungiki. Waliwaua hawakuwaua? Siku walikuwa wanatumikia Mungiki, si Mungiki ilikuwa nzuri? Baada ya hiyo si wakaanza kuua Mungiki. Mungiki ilikuwa ya serikali ama haikuwa ya serikali? Watu wa vijana wetu wa Kisumu, msikubali kutumika pale kwa sababu ya 1000 2000. Usikubali pale kuchukua piga Mkenya mwenzako. Usikubali pale kuchukua rungu na kupiga Mkenya mwenzako. Huyo mwenye una plan kupigana na yeye ako na shida venye wewe pia uko na shida. Wewe mwenyewe hujalipa school fee. Wewe mwenyewe unajiita kama goon, hujalipa school fee. Hiyo 1000 umepewa italipa school fee? Hiyo 1000 italipa rent? Hiyo 1000 itanunua chakula for one month? Kwa hivyo tunasema, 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 tunasema. Jambo la pili, jambo la pili, mimi nikiangalia mama hapa, mama anaamka asubuhi mapema, mama anawasha jiko, jiko la makaa, anapika turungi bila mkate. Kisha huyo mama anaandaa watoto wake waende shule, na hao watoto hawana karo ya shule. Huyo mama anajiuliza kwenye moyoni mwake, nitapata chakula wapi cha leo? Kisha huyo mama anatoka anaenda sokoni. Kufika kwa soko kule, anauza mboga, mama anauza nyanya, mama anauza chapati, hakuna customers. Akirudi jioni hakuna pesa. Mtoto anamwangalia, mtoto anamuuliza, mama, tutakula nyama siku gani? Maanake hata mboga kukula ni kibahati. Huyo mama si hadithi tu, huyo mama ni mama ambaye ako hapa siku ya leo. Huyo mama ni yule Mkenya ambaye ako hapa siku ya leo. Huyo mama ambaye anateseka, anateseka kwa sababu ya serikali na ahadi zake mbovu. Nikiangalia hao vijana ambao wako hapa, kijana anaelimishwa, anasomeshwa kutoka primary kuingia high school, kwenda university, kwenda college, kukuwa na skill maishani. Kisha huyu kijana siku ya graduation anaahidi wazazi wake, anaahidi familia yake, anaambia familia yake ya kwamba atakuja watoe kwenye shida, ya kwamba atawasaidia. Kisha huyu kijana akimaliza shule, akisha graduate, hakuna kazi, hakuna ajira. Kijana anaanza kujilaumu, kijana anajiuliza maswali, anajiuliza ni mimi ndiye mwenye shida ama ni nani? Ni mimi ndiye mwenye makosa ama ni nani? Huyo kijana si tu kijana yeyote. Hiyo story ya huyo kijana si hadithi.
Hiyo ni story ya kijana ambaye ako hapa kwenye rally. Huyo ni kijana ambaye anatuangalia siku ya leo kwenye social media ama kwenye runinga, na tunawaambia ni hizi shida zote zinakuja kwa sababu ya serikali kuu, na nitawaambia kwa nini. Nikiangalia hapa tunaona mzee. Mzee amefanya kazi maisha yake yote, anaamka asubuhi mjengo, anarudi bodaboda, anarudi, hakuna pesa. Huyu mzee akigonjeka anaenda hospitali. Kufika hospitali, bei ya dawa iko wapi? Bei ya dawa iko wapi? Bei ya matibabu iko wapi? Kisha mzee anafariki kule hospitali kwa sababu angeweza kuwa hata na shilingi 500 ya kufanya x-ray peke yake. Sasa nyinyi Wakenya, wacha niwaulize Wakenya wenzangu, siku ya leo naongelesha si kama kiongozi wenyu, bali kama mmoja wenyu. Nataka niwaulize, je, hiyo ndio maisha yenye mnataka muishi? Hiyo ndio maisha yenye mnataka muishi? Hivyo ndio mnataka muendelee? Kwa hivyo tunasema haki ya mwana Kenya, haki ya mwananchi. Hiyo haki mara mingi haiji yakiulizwa. Hiyo haki haibembelezwi, hiyo haki inadaiwa. Lazima udai haki yako, na siku ya leo tunadai haki yetu. Siku ya leo tunadai haki yetu, na tunadai haki ya ajira. Tuliambiwa ya kwamba kutakuwa na kazi 1 million every year. Kijana uko na kazi? Mama uko na kazi? Mzee uko na kazi? Jamani, hii ni ungwana. Siku ya leo tunadai huduma bora ya kiafya. Siku ya leo tunadai elimu bora, sio bora elimu. Ukiangalia vyuo vikuu, held by Tokyo on time. Ukiangalia vyuo vikuu kuna shida, kuna new funding model. Hii funding system imemaliza wazazi. Ati kijana anaambiwa ya kwamba lazima uwe na pesa ndio upate elimu. Wacheni niwaulize, wewe kama kijana ambaye uko hapa, umewekwa kwa banding system, unaambiwa hiyo banding unalipa 50,000, 100,000, 300,000 kama ni medical courses. Wewe kama kijana umefika 18 years, uko na pesa? Uko na pesa? Na mzazi wako yeye mwenyewe ukishafika 18 years, sasa hakuna parental responsibility, wewe ni adult, si ni kweli? Alafu serikali in its wisdom or lack of the same, wanafikiria huyo kijana anaweza jilipia school fee. Tunataka hii serikali iende wapi? Hii serikali iende wapi? Na mwananchi aende wapi? Tunataka 2027 wangapi wanapeleka Kasongo nyumbani? Nione kwa mkono. Nataka niwashukuru na nataka nichukue nafasi kukaribisha gavana wa Vihiga, Gavana Godfrey Osotsi. Gavana, karibu, karibu, karibu.
Haya, DJ. Haya, haya, watu wangu wa Vihiga, wa Luanda, Mrembe Mwesi, hebu nione kwa salamu kila mahali, kila mahali. Haya, sasa leo ni siku njema na mimi nashukuru nimerudi nyumbani nikakaribishwa na mvua. Hiyo ni baraka, si ndio? Unajua, na mimi ningependa nyinyi wote munisikize kabisa, kwa sababu leo naenda kufungua roho, naenda kufungua roho leo, naenda kufungua roho leo. Unajua Mwenyezi Mungu ni mzuri, niko hai.
Lakini sasa yale mateso nilipitia, pengine mlikuwa mshanizika, ama pengine mlikuwa mnatengeneza by election hapa Vihiga ya kuchagua seneta mpya. Nataka kusema hivi kwamba shetani amenitafuta mara mbili. Shetani alinitafuta kwa ndege. Tulitoka hapa Kisumu tukafika pale Nairobi Wilson Airport. Wakati ndege ilikuwa inashuka ikaanguka na fujo sana pale kwa lami, na tukaona kifo inakuja. Lakini vizuri, yule mama ambayo ni pilot alisukuma hiyo ndege akaitoa kwa lami akaiweka kwa nyasi huko, na mvua ilikuwa imenyesha, ndege ikakwama ndani ya matope, tukapona. Lakini nilikuwa niende hiyo siku, na nilikuwa nimetoka hapa Joni, nimewafanyia kazi, ninaenda Nairobi niende kwa Senate siku ambayo inafuata, na nikapata hiyo ajali. Alafu juzi nimekuwa hapa, nilikuwa nimeanzisha mpango wa kupatiana IDs kwa vijana wetu ambao hawana IDs, kaunti ya Vihiga yote. Na siku hiyo nikaona nywele yangu ilikuwa imemea sana, nikasema niende Kisumu ninyolewe. Sasa kama nishanyolewa, nikatoka pale kwenda kwa mkahawa pale kuwa na mkutano na mmoja wa wafanyikazi wangu, na tunakunywa chai. Alafu wale vijana 17 wakanikujia, walikuwa wametumwa waniue, wakanichapa kinyama. Si muliona? Muliona mkuona? Nyinyi kama mulinichagua kama seneta wenyu, kama kiongozi wenyu, alafu mtu mahali anapanga anatuma vijana waniue, si huyo mtu ni shetani? Si huyo mtu ni shetani? Lakini leo nitasema ile nimeficha kwa moyo yangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Masaibu yangu ilianza ile siku mzee Baba Raila Amolo Odinga alikufa. Kwa sababu hiyo siku mzee Raila ilipatikana kwamba amekufa kule India. Na mnajua mimi nimekuwa deputy party leader wa ODM. Deputy party leader namba 1. Kwa sababu nilichukua kiti ya Oparanya. Yule Simba Arati sijui alichukua kiti ya nani. Abdulswamad alichukua kiti ya Joho. Lakini kwa sababu sisi jamii ya Waluhya ndio tuko na watu wengi ndani ya ODM na kura mingi, hiyo kiti ya party leader baada ya Raila kutoka ilifaa ikuwe ya Godfrey Osotsi. Lakini Kasongo aliita mkutano pale State House usiku, kama huyu Sifuna hayuko. Sifuna alikuwa ameenda kuchukua mwili ya baba kule India. Sasa usiku yake jamaa wakakutana wakapanga njama, wakasema Osotsi hatuwezi tukampatia hiyo kiti, Abdulswamad hatuwezi tukampatia, ati wapatie Oburu. Sasa wakaitisha mkutano asubuhi mapema, kama baba ako kwa ndege analetwa saa 12, wakasema ati wamepitisha Oburu ndiye atakuwa acting party leader. Na katiba ya chama inasema party leader kama hayuko, one of the deputies anakuwa party leader. Sasa hiyo mwenye hiyo maneno kwa hiyo mkutano, yule alipropose Oburu alikuwa ni Abdulswamad ambaye ni deputy party leader. Alafu yule alimuunga mkono alikuwa ni Arati ambaye pia ni deputy party leader. Na sheria inasema Mmoja wa deputy party leaders akuwe party leader. Sasa kuanzia siku nikaanza kupata tabu, wananitumia watu wananiambia kwamba mimi nianze kuongea mambo ya Kasongo. Mimi nikakataa, nikasema Raila aliniambia kwamba ile mkataba wa pointi 10 lazima itekelezwe. Simulisikia nikisema hiyo? Alafu baadaye wakaanza kusumbua Sifuna, wanasema Sifuna aende, wanasema Sifuna afanye nini? Yule ambaye alisimama imara, mimi nikasema ndugu yangu Sifuna ni kijana Mluya kama mimi, nikasema Sifuna ni seneta kama mimi, na kwa Waluya tuko na seneta wawili peke yake, Sifuna na Osotsi. So mimi nikasema sita saliti Sifuna, nikasema Sifuna akienda mimi pia nitaenda. Simulisikia hiyo? Sasa wakaanza kutupiga vita baadaye, na mimi nasema ukweli, Mungu aliyo juu ananisikia. Wakaniita wakaniambia, kwa sababu hii mchezo imekuwa kwamba ukitaka kuweza Mluya tumia ndugu yake.